Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja. Ila kama tayari umeshafanya hivyo kitambo, basi bila shaka jua umeshakuwa mwanafamilia ambaye unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako popote ulipo zinakufikia. Bana, unafahamu kwamba hatua ya 16 bora kombe la Azam Sports Federation Cup, hapa nazungumzia kombe la FA, inaendelea wiki hii ambapo kuna mchezo wa leo ambao ni Yanga dhidi ya Tanzania Prison, ambapo Yanga wameweza kukaribishwa na Tanzania Prison kwenye uwanja wa Nelson Mandela kuanzia saa 10 jioni. Game hiyo itaanza kupigwa. Sasa nimekusogezea kikosi cha kwanza kinachoanza leo mchezo huu wa kombe la Azam Sports Federation ama FA. Na unafahamu kwamba mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Young African iliweza kupoteza dhidi ya Azam FC kwa kuweza kufungwa bao 1-0. Sasa mashabiki wanatamani kuweza kuona nini ambacho leo mwalimu atakuja nacho kigeni ambacho kitakachoweza kuwapa matumaini ya mchezo unaofuata dhidi ya Simba Sport Club, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, watani wa jadi. Huu ni mchezo wa kujipima kwa Young African kuona namna gani ambavyo kikosi chake kiko thabiti kuweza kumenyana dhidi ya Simba Sport Club. Na Yanga anahitaji matokeo muhimu kwenye huu mchezo kwa sababu ni hatua ya robo fainali ya kombe hili na anahitaji kusonga mbele. Kwa hiyo lazima leo mwalimu ameweza kuweka kikosi ambacho kitakuwa na manufaa makubwa sana kwa kupata matokeo zaidi. Sasa kwa kuanza golini namba 1 kabisa leo ameweza kupata nafasi hapa, nazungumzia Metacha Mnata. Unafahamu ubora wa Metacha Mnata akiwa katika lango lake anakuwa ni moja kati ya magolikipa ambao tunaweza kusema ni wazawa ambao wana uwezo mkubwa. Metacha Mnata ameweza kuonesha ubora wake kwenye michezo iliyopita kadhaa, japokuwa sasa hivi amekuwa akitokea kwenye michezo hii na kuweza kupata nafasi ya kuweza kuonesha kile ambacho iko nacho. Metacha ni golikipa mzuri na ameweza kufanya saves nyingi sana, japo kuwa kuna mapungufu dhaifu, lakini mwalimu ameweza kuona nafasi ya leo ya Metacha Mnata kutokana na kile ambacho anachokiona kwenye mazoezi. Kwa hiyo leo Metacha Mnata ameweza kupata nafasi ya kuanza kama golikipa. Namba 2 hapa nazungumzia huyu ni beki Abdalla Shaibu aka Ninja. Uwezo wake uliweza kuona alipoweza kuapprove wa Tanzania kwenye mchezo wake dhidi ya Azam FC mchezo uliopita, lakini japokuwa Yanga aliweza kupoteza, lakini shughuli ambayo walikuwa nayo viungo wa Azam FC hususan ambao walikuwa wanacheza nao kule kwenye namba yake, waliweza kuona shughuli yake ambayo ilivyokuwa. Abdalla Ninja ni moja kati ya mabeki mahiri ambao wana uwezo wa kuweza kumkaba mchezaji pasipo kuweza kumchezea faulo ya aina yoyote, na anaweza kumnyang'anya kutokana tu na namna ambavyo amekuwa akiwa anatumia akili yake vizuri. Kwa hiyo leo mwalimu ameweza kuona ni nafasi nzuri kwa yeye kuweza kutokea kwenye kikosi hichi, kwa sababu Yanga anahitaji matokeo na anahitaji kujilinda ili asiweze kufungwa. Kwa hiyo Abdalla Shaibu ameweza kutokea kama beki namba 2. Huko namba 3 yupo Shomari Kibwana. Ubora wa Shomari Kibwana pia unaofahamu wewe mwana Yanga na mpenzi na mdau wa soka, umeweza kuona Shomari Kibwana ambavyo amekuwa akiweza kusaidia kupandisha mashambulizi. Licha kupandisha mashambulizi, amekuwa akiweza kurudi haraka kuweza kusaidia mabeki wenzia ambapo anapokuwa amepanda. Kwa hiyo ni beki mwenye nguvu na mwenye kasi na juhudi na maarifa makubwa sana kwenye kuweza kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Japokuwa ya machache yanayotokea kama mapungufu, mwalimu ameweza kuyaona na ndio maana ameweza kumpatia nafasi ya kuweza kuanza kwenye mchezo wa leo. Mtu mwingine hapa nazungumzia beki namba 4 Bakari Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto unafahamu namna ambavyo amekuwa akitumia urefu wake kuweza kuisaidia Yanga kuokoa mipira ambayo inapigwa mipira ya juu, pia na wakati wa kuweza kupiga kona amekuwa ni moja kati ya mabeki ambao wanaluka na kuweza kuisaidia kuweza kupata changamoto ama kufanikisha kuweza kupata goli. Na unafahamu ubora wa Bakari Mwamnyeto kwenye kuweza kuipandisha timu. Ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya beki, lakini anapopata nafasi amekuwa akiweza kuisukuma timu kuweza kusogea mbele, kuweza kutengeneza mashambulizi. Namba 5 Huyu ni kapiteni leo, na hapa nazungumzia Lamine Moro. Unafahamu ubora wa Lamine Moro, namna ambavyo Yanga inamhitaji na namna ambavyo ameweza kuwa ni moja kati ya beki ambaye anaaminiwa sana kwenye kikosi cha Yanga, namna ambavyo anavyojitoa kwenye timu hii, unaweza kusema kwamba ni timu yake, lakini ni namna ambavyo amekuwa akionyesha umahiri wake katika kuweza kukaba. Wana Yanga wana imani kwamba mchezo unaofuata dhidi ya Simba wanatamani kuweza kumuona Lamine Moro akiweza kufanya makubwa, kwa sababu ni moja kati ya mabeki ving'ang'anizi na mahiri ambao wana ubora wao kwenye ligi kuu Tanzania bara kutoka Yanga. Huku namba 6 amesimama Ticha, hapa nazungumzia Mukoko Tonombe. Mukoko leo ameweza kupata nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi hichi kwa sababu timu inahitaji kuweza kupata magoli ya haraka na inahitaji kuweza kupandisha mashambulizi. Mukoko ni moja kati ya viungo ambao wanaweza kuichezesha timu muda wowote na kuweza kupata matokeo, lakini mwalimu ameona kwamba leo ni nafasi nzuri kwa Mukoko kuweza kuanza kabisa, kuweza kuhakikisha wanapata bao la mapema kwa sababu wako ugenini na uwanja una changamoto. Kwa hiyo leo Mukoko ameweza kuanza. Namba 7 leo ni Tuisila Kisinda. Aliweza kukosa mchezo dhidi ya Azam FC, lakini mchezo huu hapa atatokea, na leo mwalimu amemtuma kwa lengo moja tu ya kuhakikisha Tanzania Prison ile safu yake ya mabeki inakuwa haipandi, kwa sababu endapo anaweza kapanda ikipigwa counter attack, basi Tuisila Kisinda ataweza kushughulika nao na kuweza kuwaadhibu. Kwa hiyo leo mwalimu ameweza kuona nafasi nzuri kabisa kuweza kumwanzisha Tuisila Kisinda kuhakikisha kabisa leo safu za mabeki ambazo ziko Tanzania Prison zinahakikisha kabisa zinatulia. Kwa hiyo Tuisila Kisinda ni moja kati ya wachezaji wazuri pia, na unaweza kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao utahitaji kuwa nao kwenye timu ili kupata matokeo ya haraka. Huku namba 8 amesimama Faisal Fei Toto. Unafahamu kwamba ubora wake uliweza kuonekana kadri siku zinavyozidi kwenda, na mchezo uliopita dhidi ya Azam FC maji yalipofika shingoni, mwalimu akaweza kumnyanyua kwenye benchi na kuona namna gani ambavyo anaweza kuisaidia timu kuweza kupata matokeo, lakini haikuwa bahati kwa siku hiyo. Lakini mwalimu leo ameweza kuona kipya kwa Faisal na kuweza kumwanzisha kwenye kikosi hichi cha leo. Huku namba 9 Sapong. Sapong japokuwa changamoto nyingi zimekuwepo katika umaliziaji, lakini mwalimu mpya ameona kwamba ni nafasi nzuri ya kuweza kumpa nafasi kabla hajatangaza kikosi chake cha kwanza ambacho atakuwa anakitumia kwenye mashindano yake, kwa sababu tunasubiri kuweza kuona hiyo. Lakini leo ameweza kumpatia Sapong nafasi ya kuweza kuhakikisha anaipatia hata bao moja Young African. Huku namba 10 yupo Ntibazo Kinza. Unafahamu ubora wake, namna ambavyo amekuwa akijituma kwenye kikosi hichi cha Young African, na unafahamu ni namna gani ambavyo amekuwa akijitahidi sana kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Bahati na kuwa sio, lakini namna ambavyo amekuwa akiipandisha timu, namna ambavyo amekuwa akijitahidi kupenya katika ngome za timu mbalimbali, lakini ubora wake unazidi kuonekana na namna ambavyo mwalimu anamtizama, na ndio maana amempa nafasi ya leo kama namba 10. Huko namba 11 yupo Yacouba Songne, anaendeleza ubora wake, na unafahamu kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanahitaji tu swala la muda kuweza kuprove kiwango chake, na ndio maana mwalimu ameona leo lazima Yakuba aweze kutokea kuhakikisha wanapata bao angalau wakati wa mapema ili kujiweza kujihakikisha robo finali hii ya Azam Sports Federation aka tunaweza kusema kombe la FA kwa hapa Tanzania. Weka maoni yako kwenye hichi kikosi cha leo cha Young African dhidi ya Tanzania Prison.